Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, ajmalu ma qala Sha'rawi rahmatullah alayh, ajmalu ma qala Sha'rawi: man yatajahalu al-isaa laysa ajizan an raddiha walakinahu arifa qadra al-musii fatajahalahu وعرف قدر نفسه فارتقى بها عن كل ما لا يليق. أجمل ما قال الشعراوي رحمة الله عليه، katika aliyosema Sha'rawi maneno mazuri, Allah yarhamu, anasema man yatajahal al-isaa laysa ajizan an raddiha walakinahu arifa qadra al-musii fatajahalahu وعرف قدر نفسه فارتقى بها عن كل ما لا يليق. Na maneno haya aliyosema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, kwanza anaanza ajmal ma qala Ash-Sha'rawi, ajmal ma qala Ash-Sha'rawi, katika maneno mazuri kabisa aliyosema Sheikh Sharawi, Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahmatullah alayh, anasema man yatajahalu al-isaa, yule mtu aliyepuuza na kuto kushughulikia na kuto kuchukua hima juu ya uovu aliyefanyiwa. Man yatajahalu al-isaa, yeyote anayetajahal akapuuza akafanya kwamba hajasikia au hajajua uovu aliofanyiwa. Kuacha huku kunategemea hapa, laisa ajizan an radiha, sio kwamba anashindwa kulipiza na yeye kufanya kama alivyofanyiwa, la, anaweza, lakini anapuuza. Kuna mtu anafanyiwa uovu na ananyamaza kimya, anasema minnu lillah, Mwenyezi Mungu anamtosha, anasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, anasema Mwenyezi Mungu amlipe inshallah kama alivyonifanyia mie, amlipize naye. La, anaweza ku laisa ajizan an radiha, sio kwamba anashindwa kurejesha kulipiza, walakinahu, lakini yeye arifa qadra almusii, alijua vizuri kadiri ya yule mwenye kufanya uovu, alijua uzuri aina gani ya mtu. Fatajahalahu, basi akapuuza, ah, mwache yule, Mwenyezi Mungu amsamehe. Fatajahalahu, akapuuza, wala hajashughulikia wala hajafikiria kulipa kisasi. Fatajahalahu, wakati huo huo akajitazama nafsi yake, mimi wa kumjibu huyu, mimi wa kumlipiza yule, ah, moyo wangu haunipi, sitaki nami kujidhalilisha mbele ya Allah nikawa kama yeye. Kwa hivyo Sheikh Sharawi anasema waarifa qadra nafsahu, anajua ule upeo wa tabia za nafsi zake, mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma, mwingi wa kujirejesha kwa Mola, inaba ila Allah. Kwa hivyo akapuuza kwa sababu hizo, fartaqa biha, kule kusamehe kwake kule na kupuuza kwake na tabia zake na nafsi yake ile, irtaqa, akainuka kwa nafsi ile, an kulli ma la yaliq, kwa kupuuza kila jambo halimpasikie kufanya mwenye tabia nzuri kama hizo, akawa ni mwenye kulipa kisasi. Maneno haya kwa ujumla, man yatajahal isaa laysa ajizan an raddiha, mwenye kupuuza uovu aliofanyiwa sio kwamba anashindwa kulipa, walakinahu arifa qadra almusi, alijua upumbavu wa yule mwenye kufanya makosa yale, alijua upuuzi wake, alijua ujahili wake, alijua udhaifu wake, na kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aliposema katika kauli, yani wanasema alafu inda almaqdira, kusamehe wakati huo unaweza kulipiza kisasi. Alipokusanya Makureshi baada ya kuiteka Maka, akaambia madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, unafikiri mimi nitakufanyia nini? Khairan akhun karim wa ibnu akhin karim, hautatufanya mema, sisi tumekosa. Basi Mtume saa salam akawasamehe, akasema aqulu lakum kama qala Yusuf liikhwatihi, nitakwambieni kama Yusuf alivyomwambia ndugu zake baada ya kufanya kosa, kaambia la tathriba alaikum alyawma yaghfiru Llahu lakum, au la tathriba alaikum alyawm yaghfiru Llahu lakum, hakuna kulaumiana wala kupigizana kelele leo, nendeni zenuni, Mwenyezi Mungu atakusameheni inshallah. Na kwa hivyo akawasamehe wale watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweza kulipa kisasi kwa mateso waliofanya juu ya Waislamu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasamehe watu wa Taif walipompiga wakamtesa wakati walipokwenda kuwalingania dini, akaambia Mwenyezi Mungu awasamehe. Asa akatoa katika migongo yao watu watakaoitetea dini hii. Na inasemekana kwamba mmoja katika mitume ya kabla watu wake walimpiga kaumu yake mpaka wakamtoa damu, na huku anafuta damu usoni anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola wasamehe kaumu yangu kwa sababu hawajui kitu hawa. Mara nyingi mwenye kufanya makosa ana upungufu, mwenye kuwafanyia uovu wenzake basi ana upungufu. Ndio pale unapofikiria maskini yule mtu jahili hana elimu ya zaidi, maskini dhurufu zilizomshika, circumstances, mambo aliokuwa nayo, ujinga wake, udhaifu wake, mateso aliokuwa nayo, maisha yake magumu, waliomzunguka wanamtiatia maneno. Kwa hivyo kanifanyia ubaya kutokana na sifa kama hizi, kama na maskini bora nimsamehe, na kati za mimi nimjibu huyu, si nitakuwa na mimi nimejishusha cheo mbele ya Mwenyezi Mungu kama yeye. La, wallahi nataka kuinuka. Fartaqa biha an kulli ma la yaliq, kajipuuza na kila mara hupuuza, anapuuza kulipiza kisasi, na kila mara, kila anapoweza. Huyu ndio mtu anainuka kuwa katika mina sabiqina.